Chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Mwambie mwenzio, andika, unyenyekevu Mungu ametupa, ila sisi tu hatutaki, kwa sababu katika neno lake tunapoomba Mungu ameachilia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wapa unyenyekevu. Angalia hao Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 6 mpaka 11 anasema, waraka wa Petro wa kwanza ndio mstari wa 6 mpaka 11 anasema,
Sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 11.
Mimi namaliza, muda wangu umekwisha. Leo natamani tuombe kweli hapa eh?
Maandiko yanasema hivi: Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ndio. Ndio.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio.
Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Ndio.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Ndio. Ndio.
Weza una yeye hata milele na milele. Amen.
Umesikia? Yeye mwenyewe anaweza kuwatia nini? Sio mimi. Mimi siwezi kukupa nguvu, nina nguvu gani mimi? Yeye mwenyewe, maanake utakapokubali kutii na kufanya kazi yake kwa unyenyekevu, anasema yeye mwenyewe atawatia nini? Nguvu. Lakini anasema huko nje yupo simba.